Technology and innovation, which is a good thing because then we're going to be encouraging our universities to deepen their collaboration. They don't need permission to do so from us, but if we ourselves are committed to that, it makes your life very easy in terms of working together. Of course, I'm very pleased to be in this place because Morogoro has got huge significance for South Africa. That would, of course, be together with Mazimbu and Dakawa. Very significant meaning. To some younger South Africans, they think that Morogoro is a town somewhere in South Africa that they haven't yet visited. Because of the importance of the conference of the ANC, which was held here in 1969, which in essence that conference and the resolutions taken there paved the way for our own freedom as the South African people. There are a number of areas that we can collaborate on, and I'm very pleased to say also we've agreed in terms of our own memorandum of understanding that we're going to do more work. In agriculture, we have got almost unlimited areas of cooperation in research. As you know, in South Africa, apart from the University of Pretoria and
One such area of collaboration basically is in research, technology and innovation. Indeed, I remember that when we played host to your president, His Excellency Cyril Ramaphosa, when he visited our university, that was on 16th August in the year 2019. During his speech, he emphasized that we should explore more ways of collaborating with South African institutions. Therefore, your visit today is another testimony for us that the government of the Republic of South Africa is really committed in fostering this collaboration. Let me give our assurance that our university will be very ready and indeed will be very open to continue the ongoing collaboration. Madam has just mentioned one with Professor Misinzo. Unfortunately, the entire team of Oliver Tambo Chair, they are in Burkina Faso for a meeting.
Mkurugenzi Idara ya Sayansi, Teknolojia na Ubunifu, Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Kwa takribani siku 3 mpaka 4 tuko kwenye ziara ya Mheshimiwa Waziri wa Sayansi, Teknolojia na Ubunifu kutoka Jamhuri ya Afrika Kusini. Mheshimiwa Waziri wa Jamhuri ya Afrika Kusini pamoja na ujumbe alioambatana nao wamekuja nchini Tanzania kama sehemu ya kuendeleza mahusiano yaliyopo baina ya nchi zetu katika elimu, lakini vile vile katika maeneo ya sayansi, teknolojia na ubunifu, kwa sababu ni mashirikiano ambayo tumekuwa nao kwa kipindi kirefu. Ni katika kipindi hiki tunajaribisha kuangalia ni maeneo gani mengine mapya ambapo nchi zetu mbili zinaweza zikashirikiana ili kuhakikisha kwamba sayansi, teknolojia na ubunifu inaongeza mchango wake katika kukuza uchumi wetu, lakini kuboresha maisha ya Watanzania. Sababu kama mnavyofahamu au wengi wetu tunavyofahamu, sayansi, teknolojia na ubunifu inatumika kama nyenzo katika sekta zote. Katika ziara hii, japokuwa Mheshimiwa Waziri atatembelea maeneo machache ikiwepo Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo tulipo leo, lakini maana halisi ya nchi yetu kuwa na ziara kama hii ni kuona ni namna gani nchi nzima kwa ujumla wake, ikiwepo vyuo vikuu, taasisi za utafiti na maendeleo na wadau wengine ndani ya nchi ambao wana fursa ya kushirikiana na wadau wengine kutoka Jamhuri ya Afrika Kusini, wanaweza wakapata hiyo fursa ili tuweze kuongeza mchango wa sayansi, teknolojia na ubunifu katika uchumi wetu. Chuo Kikuu cha Sokoine kama mnavyofahamu ni moja ya vyuo Vikongwe lakini vyenye mchango mkubwa sana katika maendeleo ya kilimo na mifugo nchini. Na tunaona kuna fursa nyingi kati ya chuo hiki katika maeneo hayo ya sayansi ya wanyama, lakini vile vile na kilimo kwa ujumla wake, ukiachilia mbali fani zingine ambazo chuo hiki